Josh TV, maape tenebo enkaji e Maa.
Ore pee kipuo dukuya, pee kipuo aomon tenebo iyie, kake ore ena Ebeneza naa enino o nanu.
Na ili tuweze kwenda mbele, tukaombe pamoja na wewe, lakini Ebeneza hii ni ya kwako pamoja nami.
Neeku sidai piizingatia nkolong'i nikiata amu taisere musho ena tumo.
Kwa hiyo ni vizuri uzingatie siku ambazo tunazo, maana kesho ndio hitimisho.
Ore kipuo dukuya kindipaki ena tumo, nikiata mbaa naa nche kitiakitia Enkai tenkaraki ena Ebeneza.
Na tunapoenda mbele tukimaliza, Kuna mambo ambayo tulimwambia Mungu kwa ajili ya Ebeneza hii,
Mee kimpanga ake duo entumo aaku kiata ake enaa enikiata haake.
Maana sio tumepanga tu kama vile tunavyofanyaga,
Kake kila Ebeneza pee kiomon Enkai entoki naitaas iyiook.
Lakini kwa kila Ebeneza tunamwomba Mungu jambo ambalo anaenda kutendea kazi.
Metaa mayiolo iyie ore ng'ole ilototo ajo kanyoo itiaka Enkai.
Na sijajua wewe umetoka ulikotoka umemwambia nini Mungu,
Kake ore ena tumo naa ninye enkomono olari te yiok.
Lakini mkutano huu ndio maombi ya mwaka kwetu,
Pee ore kijing olari le 2025, naa tene kindipa atoomon tenebo ihoyia pee kijing olari teseriani.
ili tunapovuka kwenda kwenye mwaka 2025, ni hapa ndio tumeshaomba pamoja na uzao wetu tuingie mwaka kwa amani.
Haleluya. Metaa ore kitii ena tumo, kitii kiata entoki naa nikitoomono Enkai.
Haleluya. Kwa hiyo tukiwa kwenye mkutano huu, tuko mahali hapa tukiwa na kusudi ambayo tumemwomba Mungu, ili mwaka huu ya mwaka 2025, kile ambacho tumemwomba Mungu tukaweze kupata kwa jina la Yesu.
Pee ore olari le 2025, ore ina nikitoomono Enkai naa pee kitum tenkarna e Yesu. Ore enikitoomono ng'ole Enkai tena Ebeneza, anoto ake ninye nanu.
Tulipoomba Mungu wa Ebeneza uliopita, mimi nimekipata, nimekipata.
Anoto nanu ake ninye. Metaa ore emaeu ena Ebeneza, kijokito Enkai ashe naisulie yiok mpaka kilabau ena Ebeneza.
Kwa hiyo mpaka nifike Ebeneza hii tunamshukuru Mungu, maana ametushindia mpaka Ebeneza hii.
Tiaki oltung'ani hongera amu isula.
Mwambie jirani yako hongera kwa kuwa umeshinda.
Tiaki kara naa ekiata iyie mpaka ene.
Mwambie bado tuko na wewe pamoja mpaka hapa.
Haleluya. Ore ena Ebeneza kiponu ajoki Enkai ashe.
Haleluya. Ebeneza hii tunakuja kumshukuru Mungu
Ore enekiimutua tele ari omatabaiki ene, ore kenya kaitalang'a yiok Enkai oyaisho.
tuliopita mwaka huu mpaka tumefika mahali hapa, mita ambayo Mungu ametuvusha na miali ya moto ambayo Mungu ametupitisha, yeye Mungu amekuwa Ebeneza kwetu.
Ore enkimaitie neimunye yiok Enkai metabaiki ene, Enkai nataa ake Ebeneza te yiok. Haleluya. Nkuna nji tenkarna e Yesu.
Haleluya. Inua mikono yako kwa jina la Yesu.
Ore kitii ena Ebeneza, nilo aining'ito ajo ketijing'aki toi, loyiolo kara naa petii ina kisiayiare, loyiolo mpaka enigil Enkai ang aaku Ebeneza.
Na kwa kuwa tuko Ebeneza hii, kuna wanaosikia kwamba wameingia, kuna wanaosema huduma bado upo mpaka hapa, bado Mungu wetu amekuwa Ebeneza.
Entooshoki Yesu Enkai tenkarna e Yesu.
Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya.
Haleluya. Ore ele ari lekijing'ita arashu topic ena Ebeneza naa oi ejoito eewuo Yesu aing'aru enaimina.
Na mwaka tunayoendea au topic kwa Ebeneza hii ni neno linalosema Yesu amekuja kutafuta kilichopotea.
Eewuo enkerai e tung'ani aing'aru enaimina.
Mwana wa Adamu amekuja kutafuta alichopotea.
Ore topic etipat naibala, ore olari le 2025 naa olari lerrinyunoto.
Na topic ya dhamana ambayo inaonekana mwaka 2025 ni mwaka wa kurejeshwa.
Tiaki oltung'ani ore ele ari olari laarrinyokini pookin naiminie.
Mwambie jirani, mwaka huu ni mwaka wa kurejeshewa kila kitu cha kwangu kilichopotea.
Luka 19:10 paaomon.
Luka tomonodo pe.
Paaomon amu kaomon ake nanu. Ore lorany erany ake sinche,
Okay, na waimbaji ambayo bado hajaimba na wataimba,
ore kadake ina larikok are ake aya kewarie,
na usiku watachukua wahubiri wawili pia, na waimbaji nao kadhaa wataimba.
neranyaki loranyak esiana. Metaa ore ilasho lenkisisa oloranya binafsi neyieu neyiolouni ajo etii sinche kuldo ng'asiat enye.
Kwa hiyo tunataka tujuane nafasi.
Tejo toi amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Luka 19:10. Soma Kiswahili. Ni Kiswahili.
Okay. Biblia inasema hivi, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Eh. Ehe. Ehe. Kimasai.
Soma.
Nejo taa nchi ororei le Nkai
Ah.
19 tenketeri e 10.
Eh.
Yesu aa Sakayo.
Ehe.
Amu eewuo enkerai e tung'ani
Eh. Eewuo enkerai e tung'ani
aing'oru pee eitajeu iloimina.
piintu aitajeu ilaimina. Ntoo Yesu nkaik oleng.
Amen.
Makofi kwa Yesu.
Ore pee kipuo aomon
Inaili tukaombe.
naa kejo ororei le Nkai inji, keewuo enkerai e tung'ani piintu aitajeu ilaimina
Neno la Mungu linasema hivi, mwana wa Adamu amekuja kuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, au kuja kutafuta alichopotea.
arashu piintu aing'aru enaimina. Naa tenejo enaimina,
Ikisemekana kilichopotea, amen,
amen, naa keeta siinche naiturrayieki.
ni kwamba kuna zilizopotezwa.
Ore kisum Mwanzo 3:8
Tukisoma kitabu cha Mwanzo 3:8,
pee apik orkitamanyu enewueji netejo Yesu enaimina.
ili niweze kuweka msingi kila ambacho Yesu amesema alichopotea, ili tukaombe kila ambacho tunaomba.
Pee kitumoki atoomon entoki naa nikiomonito. Nkiterunoto 3:8.
Kitabu cha Mwanzo 3:8, Biblia ikasema hivi, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu Akitembea bustanini wakati wa jua kupunga, Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Ndio. Eh. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Eh.
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Ndio. Ehe.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Ndio. Ehe. Ndio.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa yu uchi?
Eh. Amen. Amen. Ore taa.
Yes, nejo taa nji enkolong'u e tung'ani.
Ehe.
Nejo taa nening ninche oltoilo lolaitoriani Enkai
Eh. Nening ninche oltoilo lolaitoriani Enkai
eloito tenkurma
elo tenkurma
eiropija enkolong.
iropija enkolong.
Ore orpayian wenkitok enye
Ore orpayian wenkitok enye
neisudori peyie medol Enkai
nisudori peyie medol Enkai
tiatua irkeek lenkurma.
tiatua irkeek lenkurma.
Kake eipoto Olaitoriani Enkai ilo tung'ani
Kake ipoto Olaitoriani Enkai ilo tung'ani nejoki ninye, kai toi itii?
nejoki ninye, kai tii itii? Neng'amaa ajoki, atoning'o oltoilo lino tenkurma,
Neng'amaa ajoki, atoning'o oltoilo lino tenkurma, naurishoi amu atadua ajo maishopo, Naipirri aisudori.
naurishoi amu atadua ajo maishopo, naipirri aisudori. Nejoki Enkai, aing'ae toi likitiaka minchopo?
Nejoki Enkai, Kang'ae nikitiaka minchopo?
Inosa orng'anayioi lolchani laitanapa apa ntae ajoki eminya?
Amen. Tabaiki ine. Ore pee kipuo dukuya, ore orkilikuai orikito entumo,
Na ili tuweze kwenda mbele, ujumbe ambaye naongoza mkutano wetu,
nejo eewuo enkerai e tung'ani aing'aru enaimina.
Mwana wa Adamu amekuja kutafuta kile alichopotea.
Nejo orkigerot, mesisi enkarna e Yesu.
Maandiko yakasema, Amen.
Eewuo aing'aru enaimina piitajeu.
Amekuja kutafuta alichopotea yaweze kuwaokoa.
Mesisi enkarna e Yesu.
Amen.
Ore piimin Adam tenkurma, tiatua ewueji netipika apa Enkai, nelotu Enkai aing'aru enaimina.
Adamu alipopotea shambani, kwenye ile bustani Mungu aliyoweka, Mungu amekuja kutafuta alipopotea.
Naa ore naa piimin Adam, neeta naiturrayie.
Na Adamu alipopotea, kuna vitu amepoteza.
Teniimin olchekut te hoo, lasima piiturraa ntokitin natii atua.
Yaani mchungi atakapopotea machungani, ni lazima atapoteza yale ambayo anayochunga.
Eewuo Yesu aing'aru enaimina onaiturrayieki.
Kwa hiyo Yesu amekuja kutafuta alichopotea na zile zilizopotezwa.
Tejo amen.
Sema amina, haleluya.
Haleluya.
Amen.
Eewuo Kristo aing'aru entoki enye naimina.
Kristo amekuja kutafuta kile chake alichopotea.
Ore ing'aru Enkai oltung'ani, neeta entoki naa ninye ing'aru tipat naa ninye petipika oltung'ani abori enkolong.
Na Mungu anapomtafuta mtu, Kuna kitu anatafuta, ndipo alimweka mtu chini ya jua.
Iminie oltung'ani tipatisho Enkai.
Mtu amepoteza uzamani wake na Mungu.
Kiminie oltung'ani tipat Enkai.
Mwanadamu alipoteza uzamani wake na Mungu wake.
Kiminie oltung'ani ina toki naa ninye eyieu Enkai.
Mwanadamu alipoteza kile ambacho Mungu anataka kwake.
Naa ninye peewuo Kristo peelotu aing'aru enaimina.
Na ndiyo maana Kristo amekuja kutafuta alichopotea.
Nejoki iyiook orkigerot, ore elo oltoilo lenkai tenkurma,
Maandiko yanatuambia sauti ya Mungu anapotembea bustanini,
nipotisho ajo Adam, Adam kai itii?
akatembea akiita, Adamu uko wapi?
Nejo Adam, nipoti Adam aning ajo ipotoki.
Adamu akasikia kwamba ameitwa,
Nejo akaisudori amu maishopo.
akasema ninajificha maana niko uchi.
Nejo orkigerot eloito oltoilo lenkai Enkai tempolos enkurma.
Maandiko akasema sauti ya Mungu anatembea bustanini, lakini Mungu anapomtafuta huyu mtu,
Kake ore ing'aru Enkai ele tung'ani, naa metii oltung'ani ewueji netipika Enkai.
ni kwamba huyu mtu hayuko kwenye sehemu Mungu alimweka, na Mungu anakuja kumrejeshea Adamu ile ufalme ambaye adui alimnyang'anya.
Naa kelotu Enkai arrinyoki Adam enkitoria apa natoriko oloirua. Nelotu Enkai ashuku enkitoo enye.
Ni Mungu anakuja kutafuta ile ukuu wake,
Amu ore piimin Adam nimin enkitoo Enkai.
maana Adamu alipopotea utukufu wa Mungu alipotea, na mtu atakapookoka na kurudi tena nyuma, utukufu wa Mungu ameshapoteza.
Tenejeu oltung'ani piigil ashuko, iminie enkitoo Enkai. Mee pooki kanisa naata enkitoo Enkai.
Sio kila kanisa iko na utukufu wa Mungu, sio kila muumini ako na utukufu wa Mungu.
Mee pooki rikoni oota enkitoo Enkai. Kidimayu nitang'asa apa ena tedukuya.
Yamkini umejitahidi mbele, lakini umepoteza ile nguvu ya kwanza, lakini umepoteza ile maombi yako, lakini umepoteza kibali ya utumishi, lakini umepoteza kibali cha amani.
Kake iminie enapa golon edukuya. Kake iminie enapa omono niata. Kake iminie omom enkisiayiare. Kake iminie omom eseriani. Kake ore eimu ena Ebeneza, nikitorrinyoki Enkai ina niminie tenkarna e Yesu.
Lakini kupitia Ebeneza hii Mungu akurejeshee kile ambacho umekipoteza kwa jina la Yesu.
Nikitorrinyoki Enkai ina niminie tenkarna e Yesu.
Mungu akurejeshee sehemu ambayo umepotea.
Ore ing'aru Enkai ina naimina, ning'aru siinche naiturrayieki.
Na Mungu anapotafuta alichopotea, na anatafuta wale waliopotezwa.
Keinepu enkanasa naimina tiatua Enkai.
Yamkini natafuta kuna boma ambayo imepotea ndani ya Mungu.
Etung'ayie Enkai.
Mungu alimwacha, na mtu atakapomwacha Mungu kuna vitu vingi atapoteza.
Naa tenepuku oltung'ani aing'uaa Enkai, keeta imbaa kumok naiminie. Ore piing'uaa Adam Enkai, niminie enkurma, niminie olapa keju odung enkurma, orkeju odung empolos enkurma, niminie engolon Enkai.
Adamu alipomwacha Mungu, hata akapoteza bustani, akapoteza ile mtu ambaye inapita katikati ya maji, ile mtu ambaye inapitia katikati ya bustani, na pia Amepoteza nguvu za Mungu, lakini Yesu leo amekuja kuja kutafuta alichopotea, na chochote ambacho umepoteza Mungu wangu akurejeshee leo.
Kake eewuo Yesu taata peentu aing'oru enaimina tenkarna e Yesu. Ore pookin niminie, mekitushukoki Enkai tenkarna e Yesu. Enkunaji tenkarna e Yesu.
Hebu haleluya, sema amina.
Ore lolo Enkai tempolos enkurma, nejo Adam, nipoti Enkai ajo Adam, nisudori Adam amu mishopo.
Na anapo Mungu anapotembea sauti ndani ya bustani, Mungu akaita kwamba Adam, Adam akaenda kujificha, maana anaona yuko uchi.
Eewuo Enkai noomikito, eewuo Enkai nadonjukin, eewuo Enkai simanjiro.
Na Mungu amekuja na mikito, Mungu amekuja na dochuki, Mungu amekuja Simanjiro, Mungu anatembea tembea akija kuita taifa hili, lakini nakuta watu wengi hawaogopi, wanaogopa kuja kwenye mkutano huu, maana wako uchi, hawajavaa nguo.
Egira Enkai aloolo, egira aipotisho tenakop. Kainepu iltung'anak kumok nemiriwaa atua ena tumo amu meeta nkilani, eyiolo ajo mishopo, Mali ina tumo.
Masiendi kwenye mkutano.
Naa oloito Enkai egira aipotisho.
Ni wakati Mungu anaita.
Eewuo Enkai ena kijiji peelotu aing'oru oltau oimina.
Mungu amekuja kijiji hiki aje kutafuta moyo ambao umepotea, lakini ni ajabu, Adamu yuko kwenye boma hii, Adamu yuko Adamu yuko kwenye mti.
Kake mee enking'asia. Etii Adam atua ng'abolo, etii Adam atua ng'abolo, etii Adam atua ng'abolo. Tapala maatiaki ore amu eewuo Enkai taata, toshukunye amu eewuo Enkai ena murua, toshukunye amu eewuo Enkai ena murua.
Acha nikwambie hivi, kwa kuwa Mungu amekuja leo, rudi, maana Mungu amekuja leo, rudi, maana Mungu amekuja kwenye mji huu.
Ore ena Ebeneza pee kirrinyoki Enkai pooki toki niminie.
Kupitia Ebeneza hii ni Mungu akurejeshee chochote chako ambacho umepoteza.
Ore piimin Adam, niminie enkirorie Enkai, niminie enkirorie Enkai, niminie engolon Enkai, niminie enkitoo Enkai, niminie omom, niminie biotisho, niminie eseriani, niminie nkishu, niminie mpisai, niminie pooki toki.
Adamu alipopoteza akapoteza ufalme wa Mungu, akapoteza ufalme wa Mungu, akapoteza nguvu za Mungu, akapoteza ukuu wa Mungu, akapoteza kibali, akapoteza amani, akapoteza amani, akapoteza ng'ombe, akapoteza fedha, akapoteza chochote.
Tapala maatiaki iyie Adam taata, wou amu eewuo Enkai emurua peekincho Enkai arrinyoki ina niminie tenkarna e Yesu.
Acha nikwambie hivi, wewe ndio Adamu leo. Njoo, maana Mungu amekuja kwenye mji huu ili Mungu akuje urejeshe kila ambacho amepoteza kwa jina la Yesu.
Keeta iltung'anak kumok oiminie eseriani, oiminie biotisho, keeta iltung'anak kumok oiminie enkomono.
Kuna watu wengi waliopoteza amani, waliopoteza afya, lakini kuna watu wengi waliopoteza maombi.
Olaomononi apa, olaomononi apa, elo enkomono nkolong'i uni, elo enkomono nkolong'i naapishana, elo nkolong'i 10, kake oidim ahomo iminie enkomono enye.
Alikuwa ni muombaji, alikuwa ni muombaji, alikuwa anaomba maombi ya siku 3, anaomba maombi ya siku 7, anaomba siku 10, hawezi kwenda tena, Amepoteza maombi.
Keetae ilalikiorok apa oolikio Yesu oleng, kake iminie apa kiroho.
Kuna wahubiri wengi waliokuwa nao wanahubiri Kristo, lakini amepoteza utukufu.
Keetae irbiasharani oota apa biashara, imina apa biashara enye.
Hakuna wafanya biashara, walikuwa wanafanya biashara, amepoteza ile biashara.
Keetae ilaramatak loontokitin mekure ejing masaa, kimina pooki toki.
Kuna wafugaji wa ng'ombe hawana tena, wamepoteza kila kitu.
Tapala maatiaki nji, ore ena Ebeneza nekincho Enkai enaimina, nekincho Enkai enaimina, nekincho Enkai enaimina.
Acha nikwambie hivi, kupitia Ebeneza hii Mungu akupe kila ambacho umepoteza. Mungu akupe kila ambacho umepotea. Mungu akufanye kila ambacho umepotea.
Piga makofi kwa Bwana.
Piga makofi kwa Bwana, sema haleluya.
Haleluya. Ore kipoito aomon, ejoito nchere nji, mekitushunyeki Enkai enaimina.
Tunapoenda kuomba, nasema hivi, Mungu akurejeshee iliyopotea.
Enkunaji tenkarna e Yesu.
Haleluya.
Nejo te Isaya 42 22
Isaya akasema 42 22, njia mbaya, lakini maombi yangu kwa Ebeneza hii mpaka tuingie mwaka huu, yeyote wetu aliyeibiwa wito wake, maono yake, Mungu akurejeshee kwa jina la Yesu.
iltung'anak ore enkomono ai tena Ebeneza omatijing'a ele ari, ore pooki ng'ae lang otupurroyieki enkiporoto enye, enduata enye, mekitushukoki Enkai tenkarna e Yesu. Kitushukoki Enkai tenkarna e Yesu.
Mungu akurejeshee kwa jina la Yesu.
Ore lainei, iminie kanisa enkoitoi, iminie kanisa engolon Enkai, iminie kanisa hasi Enkai.
Ndugu zanguni, kanisa amepoteza dira, kanisa amepoteza nguvu za Mungu, kanisa amepoteza njia ya Mungu.
Kake tapala maatiaki nji, eewuo enkerai e tung'ani taata ena Ebeneza pee ore pooki ng'ae oiminie enkirukoto, oiminie esiai enye, mekitushukunye Enkai tenkarna e Yesu.
Lakini acha nikwambie hivi, mwana wa Adamu amekuja kwa kupitia Ebeneza hii ili kila mmoja waliopoteza imani, waliopoteza kazi yake, Mungu akurejeshee leo kwa jina la Yesu.
Kidimayu nikiata iyie tene, keeta iyie tena Ebeneza, kake iminie apa enkirukoto, kake iminie apa enkomom, iminie apa enkomono, iminie apa eseriani.
Yamkini uko leo mahali hapa, tuko kwenye Ebeneza hii, lakini imani imepotea, imepotea kibali, imepoteza maombi, imepoteza amani.
Ore irurai miura iyie, ore eesisho mias iyie, kidipa olorika apa atupurroi, eewa apa enkishui ino, eewa apa omom ino, eewa apa engolon ino.
Wakati wanalala wao ulali, wakati wanafanya kazi afanye, shetani amekuibia, amepeleka maisha yako, amepeleka kibali yako, amepeleka nguvu zako.
Kake ore tena Ebeneza nekisham Enkai arrinyoki tenkarna e Yesu.
Lakini kwa Ebeneza hii Mungu akupe kibali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ore peelotu Yesu Yeriko, peelotu Yesu Yeriko, ninepu Bartimayo eeta nkonyek, eeta apa nkonyek, kake iminie apa nkonyek.
Yesu alipokuja Yeriko, Yesu alipokuja Yeriko akanukuta Bartimayo, hakuwa na macho, alikuwa na macho lakini alipoteza macho.
Kake ore ake peelotu Yesu ninepu Bartimayo, nejo Bartimayo, ayieu nadolisho.
Lakini Yesu alipokuja akamkuta Bartimayo, akasema hivi, nataka kuona wewe mkuu, nataka kitu moja, nataka kuona.
Lekitok, toki nabo ake ayieu, kayieu nadolisho. Kanyoo?
Kwa nini?
Eeta apa nkonyek, kake iminie kuna kumok ilaranyak, kake iminie eranyare etipat.
Alikuwa na macho lakini kuna waimbaji wengi lakini wamepoteza uimbaji wa zamani.
Kanisa, misisi Yesu.
Bwana asifiwe.
Enkunaji tenkarna e Yesu.
Haleluya.
Entoshoki Yesu nkaik.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Iltung'anak kulo ootupurroyieki, neerari, nepuoi aisudoo, nepuoi aikenoo torgilat le korokoroni.
Hawa ni watu ambao wameibiwa na kutekwa, akaenda kufichwa, akaenda kufungiwa kwenye malango ya magereza.
Kidimayu nikiata iyie tene, kake etupurroyieki apa omom, nepuoi aisudoo tiatua irgilat le korokoroni.
Yamkini uko mahali hapa, lakini kibali chako imeibiwa, imeenda kufichwa kwenye malango ya magereza.
Kidimayu nikiata iyie tene, kake etupurroyieki apa enkishui ino.
Yamkini uko mahali hapa, lakini umeibiwa
Ore taa oltung'ani mee oriong, atua.
maisha yako. Mtu sio nje, ni ndani.
Naa ninye piinepu oltung'ani eji kake
Na ndio maana mkuta mtu anaitwa.
Ana nguvu, alikuwa na nguvu, alikuwa anafuga sana, alikuwa analima sana, alikuwa anafanya kazi sana. Ni nini Kuna kitu kimeibiwa kile cha zamani, lakini kwa Ebeneza hii nasema Mungu arudishe kile cha kwako kwa jina la Yesu.
Etupuroyieki? Atejo mikitoshukoki Enkai Toshuko Enkai tenkarna e Yesu.
Mungu arudishe kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Enkuna tenkarna e Yesu.
Haleluya, haleluya.
Ore tena Ebeneza.
Na kwa Ebeneza hii tunaenda kupata ufalme wa makuhani wa Mungu wetu.
Kipuo atum enkitoria. Olapolosa lenkai ang. Etejo Yohana.
Anasema kwa Ufunuo Yohana 1:18, ni yeye ndiye ametufanya ni ufalme wa makuhani wa Mungu wetu.
1:10. Kemeitaa yiok enkitoria olapolosa lenkaji Enkai ang. Ajo airo nji tenkarna e Yesu.
Nasema kwa jina la Yesu.
Etoshoki Enkai enkitoria taata.
Nasema Mungu akurejeshe ufalme, ufalme ya utumishi, ufalme ya maombi, ufalme ya ufugaji, ufalme ya ndoa yako.
Enkitoria enkisiayiare. Enkitoria enkomono. Enkitoria eramatare. Enkitoria enkiama. Duo yiok aajo ore toi enkiama keeta mbaa kumok.
Yamkini na unasema tulifundisha ndoa kukuwa na mambo mengi.
Amen.
Amen.
Keetae iltauja laa nche oinyalita.
Kuna roho ambayo ndio inaharibu na ndio nimepotea.
Naa nche oiminie. Ore tena Ebeneza.
Kwa Ebeneza hii tunapoingia mwaka ya mwaka 2025 lazima unaingia wakati umerudishiwa.
Kijing'ita ele ari loo 2025 Lazima pijing itoshukokine Enkomono kiomonisho.
Nataka maombi hata tunaomba ili Mungu akurejeshee ile kazi ya kwanza.
Pee kilo Enkai arrinyoki enapa siai edukuya. Oi, kaining'ito jamani.
Au nisikii?
Nkuna nji tenkarna e Yesu.
Inua mkono yako.
Nkuna nji tenkarna e Yesu.
Soma, soma.
Kanisa mesisi Enkai.
Amen.
Enkuna nji duo pookin tenkarna e Yesu. Tejo duo Olaitoriani Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Tejo Olaitoriani Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Ntasho duo penyo.
Simama kwa miguu yako.
Haleluya.
Tejo Olaitoriani Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Ore pooki toki naiminie.
Chochote nilichopoteza,
Ore pooki toki naiminie.
kila nilichopoteza, ikiwa ni afya, ikiwa ni amani, kibali, imani,
Embiotisho. Eseriani. Omom. Enkirukoto. Enkomono ai.
Maombi yangu.
Ore tena olong.
Kwa siku ya leo, Nirejeshee leo.
Torinyokoki taata.
Josh TV, maape tenebo enkaji e Maa.